Ni kwamba mnamo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 8 mchana,
Ndio.
huko eneo linaloitwa Nyatura katika kijiji na kata ya Mbugani iliyoko tarafa ya Kiwanja wilayani Chunya, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Aswile Amenye Msika,
Ndio.
huyo ana miaka 37, mhandisi wa pale wilayani Chunya, mkazi wa Kibaoni, alifariki kwa kujinyonga.
Ndio.
Uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea,
Ndio.
lakini awali kabla ya kifo hichi marehemu alikuwa na tuhuma za shauri la kudai na kuomba rushwa ya shilingi milioni 1 mahakamani, shauri ambalo mpaka sasa liko katika mahakama ya wilaya ya Chunya.
Okay. Okay.
Lakini kilichosababisha kifo chake hasa na kilichomsababishia mpaka kujinyonga bado jeshi la polisi linafanya uchunguzi kubaini.
Okay.
Naam, lakini nitoe rai tu kwamba kufuatia tukio hilo la Chunya, pia kule Mbarali kumetokea tukio moja, mtu mmoja naye amefanya hivyo hivyo, amejinyonga.
Ndio.
Lakini chanzo pia cha kujinyonga wanasema ni wivu wa mapenzi, japo bado tunachunguza.
Ndio.
Matukio kama haya mawili yaliyotokea ndani ya jiji letu la Mbeya la watu kujichukulia hatua za kujinyonga wao wenyewe, suicide, sio matukio mazuri kabisa. Lakini tunawasihi tu mtu mwenye msongo wa mawazo, badala ya kuchukua hatua za kujinyonga na vitu vya namna hiyo, hata kama unakuwa na kesi au unakuwa na shauri lolote, ni vizuri ukawaelezea ndugu zako, ukapata angalau ushauri, au ukaacha kuchukua hatua ya kujinyonga ukatafuta msaada mahali pengine kuliko kuchukua hatua ya kujikataa. Watu wengi naamini wanakuwa na mawazo kama hayo, wanafikiria mazingira kama hayo, solution ni kujinyonga peke yake. Tunawasihi sana viongozi wa mitaa, mabalozi kwenye maeneo yetu, watusaidie katika kuangalia pia maisha ya watu hao. Usalama wa watu wote unatokana na sisi wote, mimi na wewe. Lakini tukiacha haya mashauri tu, tukio linatokea tunaripoti matukio, naamini kwamba hatutakuwa sahihi sana. Inawezekana matukio mengine watu hao wanaripoti kwenye vyombo vinavyohusika, lakini hawapati msaada unaohitajika. Ofisi yangu kama kamanda wa polisi iko wazi kwa mtu yote mwenye shida yoyote anayeona kwamba shida yake hana msaada, tuko tayari kumsaidia hata kama sio kesi ya jinai.
Okay.
Anayemdai mtu mwenye shida ya kuwa na kesi, kwa sababu kuwa na kesi ni kitu kimoja na kuhukumiwa na mahakama ni kitu kingine. Unaweza kuwa na tuhuma, lakini mahakamani mwisho wa siku ukaonekana wewe sio mkosaji, zile ni tuhuma tu.
Ndio.
Kwa hiyo ni wasihi watu waache kujichukulia hatua za mazingira kama haya. Kwa kweli jeshi la polisi linasikitika sana kuwakosa watu kama hao kutokana na matukio kama hayo ya kujinyonga, ambayo sasa katika mkoa wetu matukio mawili yamefuatana pamoja pamoja. Nikizungumzia hilo la Mbarali, lakini nikizungumzia na hilo la Chunya.